Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Nikukaribishe tena katika chaneli yetu hii pendwa kabisa ya Jureej Mo Ruhaniyyaat, chaneli ambayo yenye kutoa vitu na ambayo vyo watu wanastafidi kwa kutumia hivyo. Lakini pia ni kuombe usiache kusubscribe, kushare na kucomment kupitia channel yetu hii pendwa kabisa. Lakini pia unaweza kunitafuta kwa simu kwa namba yangu ya 0765323307, nipigie am nitumie message au nitumie ujumbe kule WhatsApp. Insha Allah mambo yatakwenda vizuri. Leo insha Allah maudhui ya somo letu la leo kupiga kwa kutumia huyu kiumbe hamalatul arshi, kutumia hamalatul arshi kukumuta au kuadabisha kwa kutumia huyu kiumbe hamalatul arshi. Utamtumiaje? Leo insha Allahu taala tutadili na surati Al-Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Hii ni sura ambayo maalumu kabisa, barabara kabisa kwa ajili ya kukumuta au kuadabisha watu ambao wanastahiki kuadabishwa. Nitumie hii fursa kusema ya kuwa unapotaka kumwadabisha mtu kwa kupitia huyu hamalatul arshi katika hii sura, jitahidi sana. Kwanza kabisa mche Mwenyezi Mungu na usimfanyie isipokuwa umfanyie yule ambaye anayestahiki. Mfanyie yule ambaye anayestahiki. Na ukimuonea mtu, nirudi pale pale niseme kwamba unaweza ukawa unatwanga maji kwenye kinu, kukawa hakuna maajabu yoyote, inakuwa ni kawaida tu. Lakini mtu akikuonea na ukamwamulia na ukamdhamiria na ukamshtakia Allah rafi'u samawati bighairi amadin, wallah utaona maajabu yake kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wanaonewa, mtu ameweka banda lake la kuku, subhanallah, mtu akija anazisomba usiku. Kuna watu wana akili mbovu na anajua kabisa huyu mtu maskini wa kawaida sana, akija anamuonea. Mtu ameweka si mahindi yake si kitu gani, akija na kisomba. Hawa ndio watu ambao tumia hii njia ya hamalatul arsh. Kwanza mpate hamalatul arshi, atakusaidia sana katika mambo yako mengi sana na atakupa heshima kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi utatumia hamalatul arshi? Kwa kuitumia hii sura. Naam, utachukua nyanja kama kawaida, utaswali rakaa mbili za haja, na ukishamaliza baada ya salamu unamuomba Allah, unamwambia ya Rab, na kuomba unisakhirishie hamalatul arshi, uniletee hamalatul arshi aweze kunisaidia jambo langu kadha wa kadha wa kadha. Kisha unaanza, ndugu yangu, utakifanyaje? Kabla ya kumuita tayari unakaa chini na unaisoma alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil mara 133. Kwanza kabisa utasoma mara tatu, kisha utatia nia, kisha utasoma mara 30 utatia nia, kisha utasoma mara 100. Kila ukifika mara 100 unatia nia mpaka mara 300. Unamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala na unamwambia ya Allah, ninatuma huyu kiumbe jeshi hili, na ninamtuma huyu kiumbe aende akamsake popote alipo, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, katika ulimwengu huu, basi amkamate na amfanye jambo kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Tafadhali sana usionee mtu, tafadhali sana usifanye jambo kwa ajili ya kumfanyia mtu ambaye hana hatia. Itakula kwako ndugu yangu, lakini Allah pia atakuwa ni mwenye kukuona. Pia nitumie hii fursa niseme, siku nzuri ya Zohari, penda kuvaa vazi ambalo linafanana na siku ya Zohari. Kila siku ina maana yake, kila siku ina tafsiri yake.
Kila njia ina utaratibu wake, kila njia ina nyanja zake, kila njia ina mapito yake. Basi siku ya Zohari vaa vazi leusi, kama ni kofia nyeusi. Sisemi kaniki, maana yake wengine wanatafsiri vibaya kwamba sasa shekhe anataka tuvae kaniki. La, isipokuwa tu kwa mfano unaweza ukavaa kanzu kama ambavyo Jureej amevaa kanzu au kofia nyeusi au yani muhimu tu katika kiungo chako, katika mwili wako, hata katika kiungo kimoja wewe umevaa kitu ambacho kinawasilia au kinawasilisha au kinaashiria weusi. Mfano mathalan unaweza ukavaa kofia, soksi nyeusi wahakadha, au saa nyeusi au miwani nyeusi. Almuhimu uendane na lile tukio ambalo sio unapiga alafu umevaa kanzu nyeupe, inakuwa tena haviendani sawa. Kama ambavyo siku ya Ijumaa ni siku nyeupe, ukivaa kanzu nyeusi inakuwa tena inakuwa kituko, alafu ukaenda nayo msikitini. Yani hiyo ni mifano tu ambayo kwao ni kila kitu kina utaratibu wake, na anayenifahamu au anaelewa anajua kwamba nakusudia kitu gani. Mashaallah. Kwa hivyo unakuwa ni mwenye kutumia huu utaratibu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimsaidia mtu, jichukue hii elimu, kaa nayo, ihifadhi, itakuja kukusaidia baadaye. Utamsaidia mwanao, usipomsaidia mwanao ndugu yako, lakini utakuja kumsaidia jirani. Na Rasuli sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kumstiri, man satara muslima au mu'mina au akhihi fi dunya satarahu Allahu yawm alqiyama, yeyote yule atakayekuwa ni mwenye kumstiri aibu, mwenye kumsaidia shida yake Muislamu au ndugu yake yoyote yule katika hii dunia, basi Allah siku ya Kiyama ataenda kumsaidia siku ya akhera. Namba zangu za simu ni 0765323307. Nyinyi ambaye mnaleta au nyinyi ambaye mnaleta shukurani, karibuni sana. Nashukuru sana kwa shukurani zenu kwa yale matunda ambayo mmeyapata na mnayapata kupitia hii chaneli ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Nikukaribisheni sana. Mimi ni ndivyo nilivyo, lakini pia napenda sana dua, napenda sana maombi ya watu. Dua zenu ni kitu muhimu kwangu, ni kama chakula kwangu. Na kushukuru sana wewe ambaye unaniombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia majibu yako ninayapata kadhalika. Kwa hiyo insha Allah, Allah anatuambia istainu, isaidianeni, saidianeni katika mambo kadha wa kadha, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atatusaidia na yeye. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakupendeni kwa ajili ya Allah.